Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema kuwa wataalamu wa kilimo nchini wanapaswa kuwafikiria Watanzania ambao asilimia 65.5 kutokana na kujikita kwenye kilimo kama sehemu ya kuendesha maisha yao. Akizungumza na wafanyakazi wa Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania mkoani Morogoro, Waziri Hasunga amesema kuwa kuna Watanzania asilimia 65.5 wanategemea kilimo pekee na asilimia 14 wanategemea kazi ya kufanya biashara ya mazao ya kilimo.
Mwaka 2017 wa Tanzania tulikuwa milioni 54.2. Lakini Watanzania ambao walikuwa zaidi ya miaka kuanzia 16 na kwenda juu walikuwa ni milioni 27,864,302. Nusu ya Watanzania ni watoto wadogo. Ukichukua asilimia 64 na nukta kadhaa, ukachukua asilimia 15 ambao hawakusoma kwenye mfumo rasmi, kwa tuna asilimia 80 ya Watanzania mwisho wao wa kiwango cha elimu darasa saba. Kwa hiyo tuna asilimia 20 ambao angalau wana elimu zaidi ya darasa saba, ambao wanategemea kilimo tu kama ndio kazi yao ni asilimia 65.5. Hao wanategemea kilimo. Lakini kuna asilimia karibu 14 hawa wanategemea kufanya biashara, biashara ambayo inatokana na mazao ya kilimo. Kwa hiyo hawa ni wafanya biashara, lakini wanafanya biashara za mazao ya kilimo. Hao ndio wateja tunaotakiwa kuwahudumia. Ukishawajua hivyo, unakaa chini unasema sasa nitumie mkakati gani kuweza kufikisha haya unayotaka kuyafikisha.
Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania Patrick Ngwendigiagi amesema kuwa sehemu kubwa ya Watanzania wanatumia mbegu bora kwa kuhakikisha wakulima wanafaidika kutokana na udhibiti na wataalamu kutoka Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania.
Kiasi kinachotumika na wakulima kama mbegu ukihesabu zile zilizoidhinishwa ni asilimia kama 25 hivi. Kuna baadhi ya mazao kama mahindi inaweza kuwa na karibia asilimia 30, lakini mazao yaliyo mengi ni asilimia 25. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya Watanzania wanatumia mbegu zilizo bora, mbegu zilizogunduliwa na watafiti wetu na mbegu zilizokaguliwa na taasisi yetu ya udhibiti wa ubora wa mbegu ya TOSCI. Hasara ni kubwa kwa sababu kama usipochagua mbegu inayo bora, kwa maana kwamba inaendana na mahali unapotaka kulima, maana yake unaweza ukalima mbegu ikashambuliwa na magonjwa, wadudu au hata ukame.
Meneja udhibiti wa mbegu bora Tanzania John Msemwa amesema kuwa wakidhibiti ubora wa mbegu ili kuwa tija kwa mkulima na kubana mianya yote kwa wafanyabiashara wajanja wajanja kuanzia kwenye uzalishaji na kwenye maduka.
Dhibiti ubora maanake tunadhibiti kila hatua ya uzalishaji na uchakataji mpaka kuifunga mbegu tayari kwa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo kudhibiti ubora huwezi kumwacha afanye anavyotaka. Kila hatua lazima uhakikishe anafanya kulingana na taratibu. Ile mbegu itakayokuwa imethibitishwa itakuwa na tija kwa mkulima, itakuwa na ubora unaostahili, itakuwa na vigezo vinavyostahili vya ubora. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa na tija kwa mtumiaji ambaye ni mkulima.
Waziri Hasunga ametembelea kwa mara ya kwanza taasisi hiyo ya udhibiti ubora wa mbegu Tanzania na wakala wa mbegu tangu alipoteuliwa na Rais.